Man City watawin, Arsenal watapigwa na Arsenal watalose.
Man City takes on Arsenal.
Yes.
Hii game itakuwaje?
Kama itakuwa best.
Yeah.
Kama kawaida, Man City watawin, Arsenal watapigwa na watalose. Vitu ni tatu.
Uko sure Arsenal itapigwa?
Man City watawin, Arsenal watapigwa na Arsenal watalose.
Na Chelsea itawin.
Yes. Wenye wanasema Chelsea kwani wamelewa?
Nasikia
Kwani hao watu washaanza kulewa?
Mbona uko in full confidence like that Man City itapiga Arsenal coming this week?
Ukiona venye wanakimbiza watu za hii na venye nani Guardiola ako na akili kwa hii kikombe. Unaona wanaweza poteza points mahali? Wapoteze wapi? Mambo ya kupoteza points iliisha kitambo, iliisha huko before tuende international break. Sasa hii ni W kila mtu.
Sema ni W W W.
Kama upate W yako ni shida yako. Kama hutaki W yako ni shida yako.
Score prediction itakuwa ngapi hapa?
3-0. 3-0.
3-0. Sasa ni 3, kama si 3 ni 4, kama si 4 ni 2.
Man City wanapiga watu 3 4 3 4. Sasa wewe unataka upewe 3 ama 4. Lakini wakikaa pale naona defense Arsenal. Lakini defense Arsenal ni wakali, wanaweza zuia bao ya 4. Hiyo defense yao ni kali. Wanaweza jaribu kuzuia bao ya 4.
Arsenal takes on Manchester City at the Etihad Stadium.
Tunatoka London tunaenda Manchester.
Hii weekend nilisikia ni
Haitakuwa rahisi. Ai, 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 ai.
Haitakuwa rahisi.
Hii si Carabao.
Hii inaweza kuwa title decider.
Hii si Carabao.
Title decider this game.
Watu wanasema title decider, but on my side, mtani correct if I'm wrong. Haitakuwa title decider. Kwa sababu gani? We still have like 5 fixtures left. And City will be having like 6 fixtures kucheza nao because wako na 1 in hand. So sidhani kama title decider, since hadi ukiangalia hizo fixtures zingine, hizo teams zingine, venye watu tunasema EPL, you can't rule out any team. You can't rule out any team in the English Premier League.
This game, Man City has a chance of reducing the gap to 3 points.
Yes. Yes.
Arsenal have a chance of adding the gap up to 9 points or 7 points. Utasema aje hapa?
Ni mbaya. Ni mbaya hapa. Hapa hivi of course unaelewa style of play ya City. Sahi wako so promising, wako so overwhelming, sawa sawa. So coming to this game, Arsenal lazima tukue rada. Hatuwezi cheza vile tulicheza finals za Carabao. Yes, hatuwezi cheza vile tulicheza finals za Carabao.
Coming into this game, nimesikia mtu akisema if Man City beats Arsenal, watakuwa na 67 points.
67 points, yes.
Coming next week watakuwa na game in hand midweek. Wakishinda hiyo game watakuwa level on points with Arsenal at 70 points.
Yes.
Do you think that Arsenal iko na pressure going into this game?
Of course pressure lazima iko, ukiwa on top of the table lazima ukuwe na pressure.
Lazima uongeze on top.
Lazima, but one thing, you can't rule out any game in the English Premier League. Won't understand. Na kwa EPL huwa to count hiyo in hand. Because anything can happen. City wanaweza pigwa kudingli.
Ama wanaweza katoka draw.
Ama watoke draw. Una get?
Ama hata wapige mtu vibaya.
Ama wapige tena mtu vibaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya. So kitu yenye ni kufanya ni kutegea. But kesho City against Arsenal haitakuwa rahisi.
Actually ni leo. Actually leo.
Tushafika leo.
Ni kulala tu kidogo.
Kulala kidogo tunaingia game.
Score prediction for this game. Give me your score prediction.
Mimi naona draw.
Draw.
Naona Ya 2-2.
Ya ngapi ngapi? 2-2.
Yeah.
Goal scorers for Arsenal, who and who?
Of course, Gyökeres na Eze.
Nipatie timu kubwa yenye Gyökeres amefunga.
Wamesema ya nini? Si mimi nimesema, mimi ndio jenerali wa Arsenal nimesema.
Wa Man City basi.
Gyökeres na Eze.
Ni players gani wa Man City unadhani wanaweza funga Arsenal right now?
Labda tuwafungie.
Tupatane full time.
Tupatane tu full time.
Ni mbaya.
Na City pia waombe. Juu tukiguza kudingli watajua ram football ni nini.
Nikuulize swali simple.
Simple.
In case Man City beats Arsenal, you as the Arsenal general, what will you do?
I will wait for the other fixtures to win. Alafu nichukue ligi.
To lose, to lose, to lose.
In case Man City tupige, naenda archives kumop archives, mtafutie duster na rag. Kwani iko nini?
Arsenal are going to take on Manchester City.
Ni mbaya hiyo.
The battle of the Titans.
Ni mbaya hiyo.
Whoever wins here has the biggest chance of winning the Premier League.
Ni mbaya hiyo. The last time tulikuwa na pressure ya kucheza na Man City alikula ngapi?
Nne.
Alikula 5.
O tano.
5-1 nakumbuka vizuri. Tukiwaambia stay humble. Na mimi saa hizi mimi naenda kama underdog. Mimi najua watu wanadharau Arsenal haiwezi piga Man City.
Underdog aje na wewe ndio uko number 1.
Si ni hivyo mnasema.
Number 1 ndio underdog.
Si mnasema hivyo.
Nani amesema?
Mimi sio mimi nimesema.
Pull out somebody mwenye amesema Arsenal pull out.
Haya, ukiita Masagara sasa kuambia atakwambia ni Man City ta win.
Masagara, kuja kuja.
Ukiita CEO atakwambia ni
Kuja. Kuja. Hata tuanze na Masagara. Masagara. Katikati ya Manchester City na Arsenal. In this game nani ni underdog?
Underdog ni Arsenal.
Ni Arsenal.
Unaona,
Sasa ushamaliza pati yako, enda tu.
Umeshamaliza.
Lakini unajua vizuri underdog hiyo win sahi.
Ameshamaliza, atoke.
Man City itamaliza hii timu.
So ni ukweli umesema nyinyi underdog.
Unaona wako wengi. Sasa ni anatoka bwana, toka nimalize.
Hauna nguvu.
Unaniharibia interview bwana.
Sawa sawa tu.
Tushamaliza.
Underdog Underdog ni mwenye jiwezi.
Tushamaliza. Tushamaliza. Ni sawa, ni sawa.
Ni sawa.
Tushamaliza.
Ni sawa.
Achana na Msamehe.
Interview. Sasa nilikwambia nimemsamea. Masakara nilikwambia sisi ni underdog. Na umeona Masakara amesema sisi ni underdog.
Wewe una confidence in yourself?
Mimi niko na full confidence ya Arsenal.
Mbona unakubali kwamba wewe ni underdog?
Lakini napenda hivyo.
Why you buying this?
Napenda hivyo. Napenda tu hivyo. So that tukisurprise watu washangae zaidi. Mimi najua pale itakuwa mbaya mbaya. Etihad Stadium. Kama ni mbaya, draw.
Score prediction?
Score predictions ni kama nimeenda mbaya. Hapo ni naona toto.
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 I have a very simple question for you.
Yes.
In case Man City beats Arsenal in this match, what would you do as Wagwena?
Tena pale archives. Ni wamopia hapo archives.
Anza na in case.
In case Man City
Kuwa bold enough na uanze na in case.
In case Man City tupige, naenda archives kumop archives, mtafutie duster na rag. Kwani iko nini? Sipaji ziko mingi.
Mimi nitaenda kuongea na county government.
Wewe ongea na hao kina Zakaja wanipatie rag nitamop. Bwana, Man City hizi tupiga. Kwani uongo?
Kwani iko nini?
Kwani iko nini? 2-2 draw, bwana.
Tupatane full time.
Tupatane full time.
Lose.
Nani anafungia Arsenal bao tatu? Arsenal siku ya Bournemouth pena. Siku ya Southampton mafuluki wakaangukia. Leo ni Sporting 0-0. Nani anafungia Arsenal?
This Arsenal is going to take on Manchester City in the Premier League.
Yes.
Hii squad umeiona? Hii game. What should you expect?
Unajua Carabao walisamehewa. This game will end with 4 plus goals. This game will end with 4 plus goals. Mark my words. Sasa kujua nani atafunga ama nani atafungwa, but this game 4 plus goals will be scored.
In favor of who?
Lakini Man City, najua Man City watafunga mabao mingi sana kwa hizo nne.
Sio kufunga tu, wataipiga tena.
Zinaweza Zinaweza kuwa hata tatu. Hizo zao. Yes.
Haitakuwa 3-3.
Zinaweza zile maana anafungia sana bao tatu. Arsenal siku ya Bournemouth pena. Siku ya Southampton mafuluki wakaangukia. Leo ni Sporting 0-0. Nani atafungia Arsenal? Hiyo siku ya nani atafungia Arsenal?
Uliza tena.
Kama game tatu pena.
Basi Arteta on fire, bwana.
Fire gani? Hiyo ni moshi. Fire bado haijawaka, moshi ndio imebaki.
Oh, nilikuwa nasahau Man City the citizens.
Yes.
Wako na maji wale.
Hao watu wanafaa kuwa the defending champions actually. Man City. Wanafaa kuwa defending champions.
So unadhani hii fixture is going to identify for us who is going to win the Premier League this season?
This game will give us, let me call it a light. For Man City, The green light for Man City to win the title.
The green light.
Yes.
Uko sure?
Very sure.
Manchester City versus Arsenal. This is a must-win game for Arsenal. If Arsenal wants to win the Premier League, must, mandatory. Now listen, this is going to be a battle and a half. It's going to be a complicated competition. This is both psychological, mental, and physical warfare. Yeah, because it is a game of high stakes from both of these two teams, because every team, Arsenal and Manchester City, they understand what is at stake at this particular moment. Whoever that wins this game has got the bragging rights, going for the Premier League, has got an advantage going for this Premier League. Listen, if Arsenal wins this game, it only means that Arsenal that is sitting with 70 points at the moment will be going to 73. And in essence, it means that Manchester City will be behind Arsenal with 9 points, all right? In as much as they've got a game in hand. In essence, 6 points ahead of Manchester City. Should Arsenal lose, on the other hand, it means that Manchester City will be sitting with 67 points. Listen, only 3 points behind Arsenal. And Manchester City has got a game in hand. All right? Anyway, some people will argue and tell you that if this game ends as a draw between Arsenal and Manchester City, status quo will remain because Arsenal will go to 71, Manchester City will go to 65. Well, it's a slight advantage to Arsenal, but still very complicated because if Manchester City wins their game in hand, it means that the difference is only 3 points. And me and you, we know how Pep Guardiola is very good whenever he's on the verge of finishing the Premier League. So if Arsenal wants an advantage on this game, they must make sure that they are winning this game. 3 points, very, very crucial, very, very important. Now, these are things that I want to see Mikel Arteta do tomorrow. I want him to win this game from the mentality. Make sure that he's playing with the right mind, 100%. Number two, don't allow Manchester City to score that first goal. Number three, concentration level should be at 100%. Now, that way is the only way we as Arsenal, we are going to celebrate a win from Manchester City. If it is scoring, let it be Arsenal that will score that first goal. Very crucial, very important. Anyway, we can talk and talk.
But we just have to wait and see what really this game is going to bring to us. What is your prediction on this game between Manchester City and Arsenal?
Arsenal the green. Mafans wa Arsenal. Niko na surprise Niko na surprise.
Kuna surprise. This weekend Arsenal is going to take on Manchester City. These are the two teams that are battling for the Premier League this season. Hii game itakuwaje?
Ah, hiyo ndio final yetu sasa. Hiyo ndio final. Hapo sasa ndio Arsenal inataka kucheza. Hiyo ndio game tumekuwa tukingoja maisha yetu yote. So tunataka kuwin. Ni hivyo tu. Ni hivyo simple.
Mtawin hii game aje sasa?
Rahisi.
What will Arteta do for him to win this game?
Najua game ya leo tulikuwa tunaangalia kina nani inafaa wacheze. Na tunajua Hincapié anaweza cheza, Mosquera anaweza cheza. So ngoja uone venye vitu itapakuliwa. Ngoja uone.
Score prediction for this game?
Arsenal 2-1.
Arsenal 2-1.
Arsenal 2-1.
Just in case Arsenal fails to beat Manchester City, what happens?
In case Arsenal haiwezekani, hiyo ni kitu haiwezekani.
Achana haiwezekani. In football everything is possible. There's a win, there's a lose and there's a draw.
Sasa
In case Arsenal fails, okay, in case Man City beats Arsenal, what happens?
Mimi ndo nakwambia haiwezekani.
Wacha kutuambia juu bado ball haijachezwa na wewe hauchezi. Wewe ni fan kama mimi.
Fanya hivi.
What?
In case Arsenal ipiga Man City, mtu akuja na dare. Mtu yote akuja na dare.
Comment section wa dare.
Wakuja na dare. Wakuja na dare waniambie wanataka nifanye nini. Alafu in case Arsenal ipiga Man City. Niko na surprise.
Surprise gani?
Wangoje waone. Sunday. Muoje muone.
Last time ulisema uko na surprise ya medal, it didn't go your way.
Ah ah, hiyo ni Carabao. Kombe ndogo hiyo naweza nunua mimi. Naweza amua nikasirike nikanunua hiyo.
So guys, if Man City beats Arsenal, the top comment, the comment with the most likes in that video.
Most like. Nafanya dare yako.
You fanya your dare.
Nafanya hiyo dare.
The dare with the most likes.
Ndio hiyo. Ndio nafanya.
Are you ready for that?
Na Arsenal the green. Mafans wa Arsenal. Niko na surprise Niko na surprise.
Kuna surprise. Tupatane full time.
Tupatane full time.
Sasa bro.
Asante.
Haya.
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest. Can't test.